Chapa Atalanta bao 3-2. Lakini pia michezo mingine imechezwa hapo jana. Ligi ya wanawake pia imeendelea, vigogo wawili Simba na JKT Queens wakiendelea kutoshana nguvu, wametoka sare ya bao 1-1. Yote haya na mengine mengi tutayajadili hapa. Tunazo habari kadhaa, alafu tutakwenda kwenye mada yetu ya siku ya leo. Lakini kabla sijakwenda kwenye mada yetu, nimtambulishe mgeni wetu wa siku ya leo hapa. Tunayo bahati ya kuwa naye Pions Kiyeyeo. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Ya, Pions Kiyeyeo anatoka taasisi inaitwa Jamii Vision. Hawa Jamii Vision hawa wanajihusisha na mambo mengi, lakini mojawapo kati ya hilo wanalojihusisha nalo ni pamoja na kukuza vipaji, yani academy, kukuza vipaji vya watoto. Vitu gani vingine ambavyo labda kwa ujumla Jamii Vision inahusika na vitu gani? Kabla baadaye tutaliongea zaidi, lakini kwa ufupi tu.
Yeah, nikizungumzia Jamii Vision ni taasisi inayohusika na kuibua na kukuza vipaji ikiwemo mpira wa miguu, kuimba, kudansi, kuchora, kuigiza na vitu vingine kama hivyo. Kwa vipaji vyote ambavyo vipo kwa ajili ya kuwasilisha jambo fulani, tunakuza hivyo vipaji.
Mnapitia wapi? Mnapitia mtaani au mnapitia shuleni?
Mimi napita kote. Kuna vijana wengi wana vipaji lakini wapo mtaani hawajapata nafasi za kwenda mashuleni au pengine walikuwepo mashuleni wakafeli shule akarudi mtaani. Lakini pia mashuleni huwa wanakuwa na sports club. Tunafanya michezo humo mashuleni, unaona vipaji mtaani pia kama hivyo ya.
Lazima kutakuwa na changamoto nyingi sana, maana watoto nao kuwahandle. Tutaziongea baadaye hizo changamoto.
Okay.
Tuanze na golf ambapo baada ya klabu ya Lugalo kuonyesha mwanga kwenye kuandaa watoto kama hivi ambavyo Jamii Vision wanafanya pamoja na vijana kwenye mchezo wa golf. Mkurugenzi wa michezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Boniface Tamba amewataka wadau wa sekta ya michezo hapa nchini kuwekeza kwa vijana hususan kwenye mchezo wa golf. Lengo ni kupata vipaji ambavyo vitaweza kulisaidia taifa kwenye michuano mbalimbali ya kimataifa.
Ukitaka kupata matokeo mazuri kwenye michezo lazima uwekeze kuanzia kwenye ngazi ya chini. Hakuna miujiza mingine yoyote kwenye michezo if at all you want success and prosper in sports. Ni lazima uwe na programs za vijana. Kwa hiyo hichi mnachokifanya kama Lugalo, hichi mnachokifanya kama Chama cha Golf Tanzania, huku ndipo serikali inataka kuwekeza. Lazima tuwe na programs nyingi za vijana.
Tupitia kwako na kuomba uiarifu wizara kuwa Lugalo pale tupaangalie kwa jicho la tatu, kuna mbegu zinapandwa zinahitaji kumwagiliwa maji, na watoto wanajua kabisa kuwa serikali yao pendwa inawapenda. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wenu kuendeleza huu mchezo wa gofu ambao haufahamiki sana, lakini ukiangalia idadi ya watoto ilivyo, unajua kabisa sasa gofu imeshavuka mpaka.
Tunaamini ni step kubwa sana ya kuweza kutengeneza taifa la wanamichezo Tanzania ambalo tunaanza na hivi vipaji. Sisi kama chama cha golf cha wanawake huwa tunaenda kushiriki mashindano makubwa Afrika na mengi, unakuta kuna vipaji chipukizi ambavyo vinashiriki timu za taifa. Unakuta kuna watoto mpaka wa miaka 15, 14 ambao wako kwenye timu za taifa.
Kwa fursa tulioipata, tunaona ni nafasi nzuri sana ya kuweza kuwaletea watoto moja kwa moja ili waweze kujengwa pia kisaikolojia, kujitambua na kuweza kuthamini kile wanachokifanya kama mchezo na pia hata ajira zao za baadaye. Kama tunavyofahamu kwa sasa hivi kwa kasi kubwa sekta ya michezo nchini kwetu inaendelea kukua kwa kasi sana, na kama watoto pia tukiweza kuwaelewa katika malezi ambayo yanakuwa ni mazuri na katika mfumo ambao unakuwa ni sahihi, basi hizi zitakuwa ni ajira zao kwa kudumu.
Mambo mazuri kabisa hayo. Nashukuru TGLU, chama cha golf cha wanawake pia kinashiriki kwa ukamilifu kwenye hilo, kwa sababu kati ya michezo ambayo pia wanawake wanatuwakilisha vyema sana kimataifa ni pamoja na mchezo wa golf. Tuelekee kwenye mchezo mwingine ambao Tanzania umekuja pia kwa kasi sana, mchezo wa softball lakini pia baseball, na mashindano ya taifa yalikuwa yanafanyika na Zanzibar bwana wameibuka mabingwa wa michuano hiyo kwa mwaka 2024/25 baada ya kuwafunga Dodoma. Uongozi wa chama cha baseball na softball TABSA ukifurahishwa na mafanikio lakini pia ushindani mkubwa ambao umeonyeshwa mwaka huu.
Dodoma imeonyesha ushindani mkubwa kwa sababu katika miaka yote ambayo wameshiriki, mara ya kwanza waliposhiriki walishia hatua ya makundi. Mwaka jana walikuwa mshindi wa tatu, mwaka huu wameingia mpaka fainali. Kwa hiyo unaona kwamba kiwango chao kinakuwa mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo mwaka huu wameingia fainali, kwa hiyo kiwango vimeongezeka sana.
Na vipi kwa upande wa Zanzibar, wameendeleza pale pale walipoishia ama wao nao imekuwaje?
Zanzibar wameendeleza, maana wamekuwa mabingwa mwaka jana, walikuwa washindi wa pili. Ndio.
Sawa sawa. Lakini pia sasa unaonaje kwa mikoa mingine ambayo nayo haikupigiwa hesabu sana kwa mwaka huu hususan kwenye upande wa softball?
Kwa kweli kwa mikoa mingine ambayo hatujaipigia mahesabu tunatarajia mwakani wakifika. Kwa mfano kama Tabora ambao wamekuja kwa mara ya pili, hawa tunatarajia mwakani wanaweza wakaja na timu nzuri zaidi kwa sababu kiwango walichokionyesha ni kiwango kikubwa sana. Ndio.
Na nyinyi kama TABSA kwa kiasi gani mnaona kwamba mashindano ya mwaka huu mmefanikiwa?
Ya, tumefanikiwa kwa sababu wachezaji ambao wamekuja kipindi hichi ni wachezaji wengi ni wageni ambao wamejifunza kipindi kifupi na kuweza kuingia kwenye mashindano moja kwa moja. Kwa hiyo tunatarajia mwakani tuweze kwenda mbali zaidi, mikoa mingi zaidi iweze kushiriki kwa sababu tumeshaweka program mikoani kwa ajili ya kuweza kuandaa wachezaji ambao tutakuwa na timu nyingi sana mwakani.
Ushindi huu tumeupokea vizuri kwa salama na amani, na changamoto ambazo zimetukuta katika mpira kama huu, yani kuumia umia, wengine wanakuwa hawawezi kufight vizuri katika mechi hii, lakini mechi zijazo biidhnillah, akipenda Mwenyezi Mungu, tutaweza kufight vizuri na tutapokea mashindano kwa vizuri na tutaendelea kucheza.
Naam, tunataka wafanye vizuri zaidi, na uwanja wenyewe tena umeshakuwa ni uwanja umezoea na wenyewe kushirika kuhodhi mashindano mbalimbali. Maana tunachojaribu kuwaza ni kwamba mchezo kwanza uchezeke, ukishachezeka kwa kikamilifu ndio maanake watu wanaweza wakaenda kushiriki kwenye anga la kimataifa. Mashindano ya wazi ya kikapu ya JMK Open yanayoshirikisha vilabu mbalimbali vya Afrika Mashariki yanaanza leo mpaka Disemba 14, huku fursa za wachezaji kwenda kucheza kimataifa zikitegemewa kupatikana, kwani kunategemewa kuwepo maskauti mbalimbali wa mpira wa kikapu.
Ona kama wanaweza kupata watu wa kualika kwenda kwenye activities zao zile za Giants of Africa Camps. Kwa hiyo ni mashindano fulani makubwa na tunatarajia yanatoa nafasi nzuri kwa vijana wetu walioko hapa Tanzania, kwa timu zetu zilizoko hapa Tanzania kupata muda wa kushindana, manake kusafiri kuzifuata timu nje ya Tanzania inakuwa ni ghali zaidi. Na mwaka jana tulipata matunda makubwa tu kwa sababu maskauti hao walivyokuja kushirikiana na makocha wetu, zilichaguliwa timu za vijana wenye umri chini ya miaka 19, wasichana timu 10, wavulana timu 10, na zilialikwa kwenye Giants of Africa Festival iliyofanyika kule Rwanda, na nafikiri wengi tuliona timu ilivyocheza, ilipata mechi za kimataifa kama sita. Kulikuwa na matukio mengi, tamasha kubwa la basketball kwa Afrika, na nafikiri ndio mpango huo upo, na watakapokuwa tayari nafikiri itatangazwa.
Bahati Mgunda huyo, kati ya wadau wakubwa kabisa wa mpira wa kikapu Tanzania, lakini pia ni mratibu wa mashindano hayo ambayo yatashirikisha pia timu kutoka Afrika Mashariki. Lengo ni kuhakikisha vipaji haviishii katikati, vinaendelea kuongezeka na kufika mbali. Tunatamani timu zetu za Tanzania zifanye vizuri. Tumalize na Dar City, tumewasikia hao, tunawakumbuka walikuwa wakicheza FA nafikiri msimu uliopita. Sasa rais wao Azim Khan anasema anaamini timu yake ina kila sababu ya kurejea championship msimu ujao. Wamejipanga vizuri kuhakikisha wanarejea kwenye nyanda za juu zaidi. Kutoka championship sasa watafute namna ya kuingia ligi kuu.
Wanaendelea kupambania timu, na hata kipindi kile kama unakumbuka tulikuwa na wachezaji kweli, kama unavyosema, tulikuwa na wachezaji wakubwa kina Hussein Javu na kina Chidi Matege na nani walikuwepo, wamepitia Dar City. Lakini pia tumetoa wachezaji ambao wameenda timu kubwa, timu za juu, wameenda kuchezea ligi kuu pia wapo. Kwa mfano tuna mchezaji mmoja ambaye tunamuona sasa hivi yuko Pamba ambaye ametokea kwetu, anaitwa Kevin. Kwa hiyo ametokea kwetu. Kwa hiyo tunasema Dar City ipo na inaendelea kupambana na tupo katika ligi ya First League, na sasa hivi tunashika usukani katika ligi yetu baada ya michezo miwili kumalizika.
Na mpango wote wa kuingia dirisha dogo katika usajili?
Tuna mpango huo, tutaongeza wachezaji wachache kwa sababu mpaka sasa hivi tumeona wachezaji waliokuwepo, tuna mapungufu machache ambayo mwalimu ashayaona na tunafanyia kazi, na imani dirisha dogo litakapofunguliwa tutakuwa tushakamilisha kuongeza wachezaji hao.
Kipindi kile mkishiriki kombe la shirikisho mkafanya vizuri mkabaki pale pale. Mipango sasa kwenda championship inasemaje?
Tunaendelea, tumejipanga kurudi championship na imani washabiki wetu, wapenzi wetu wakae tu mkao wa kuwa tayari kwamba kuipokea timu yetu ikiwa inaenda championship, na kama mnavyofahamu timu yetu inahitaji pia support kubwa ya wadau mbalimbali. Kwa ni timu ambayo ina usimamizi mzuri nikiongozwa mimi na makamu wangu Bwana Hamidu. Kwa hiyo tumekuwa tunaisimamia timu yetu management, na tunao watu wengine pia wapo kina FM August, kuna kina Amani, tunao wadau mbalimbali ambao tunao katika management yetu pia ipo.
Kila la heri Dar City Championship, kuna balaa huko, mkifika mwende mkafanye vyema. Sasa tunakwenda kwenye mada yetu ya siku ya leo ambapo tutazungumza kuhusu ukuzaji wa vipaji, na tunaye hapa kutoka Jamii Vision Pions Kiyeyeo. Yeye ana historia yake binafsi ya kimichezo, lakini pia kuhusu kipaji, halafu akaona si jambo la busara iko kipaji akabaki nacho mwenyewe au mafanikio yake akabaki nayo mwenyewe, akaamua kufanya kama tunavyotumianaga vichekesho kwamba hutaki kucheka mwenyewe, unataka ucheke na wenzako, ndio upendo. Kwa hiyo naye ameamua asifurahi peke yake, bali aone hivi vipaji vikikua zaidi na legacy yake ikue. Pions kwanza ni nani? Hebu tueleze historia yako kwa ufupi, hasa hasa kwenye uwanda wa michezo.
Ukimzungumzia Pionsi ni mtu mmoja ambaye ni mpambanaji sana kwenye masuala ya michezo, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watoto ambao nimezaliwa kwenye familia ambazo wanapenda michezo kwa watu wa nje, lakini sio kwa watoto wa nyumbani.
Okay, wanapenda kuangalia tu.
Yeah. Yaani kwa wale wacheze wengine, lakini sio wewe wa nyumbani. Sasa ilikuwa ni ngumu sana kuwashawishi wazazi kwamba mimi nacheza mpira, lakini kwa sababu pia utengano wa wazazi uliweka huo mmomonyoko, kwa sababu muda mwingine unakaa na baba au mama ambaye yeye hana maono na hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natumia kwenye mazoezi, lakini unakuta ukija kupokelewa nyumbani baada ya kutoka mazoezi inakuwa ni changamoto.
Unatoka na furaha zako za kuingiza mafanikio, lakini ukifika kule unakutana na zahma.
Yeah. Ndio. Unakutana na zahama nyingine. Kwa hiyo sasa hii jambo lilinifanya mimi kuniongezea nguvu. Vile unavyonipinga mimi ndo nataka nipambane zaidi kuonesha kwamba naweza pamoja na hizi changamoto. Kwa hiyo zile changamoto zilinifanya nimekuwa strong. Sasa katika mpira wa miguu nikiwa shule ya msingi nilikuwa nafanya michezo miwili. Nilikuwa nakimbia lakini pia nacheza mpira wa miguu ukitoa na mziki. Mimi ni mwandishi mzuri wa mziki lakini pia ni mwimbaji wa mziki. Lakini mpira ndo kitu ambacho namba moja kwenye maisha yangu. Yaani ukizungumzia asilimia 75 ya maisha ya kwangu mimi ni mpira.
Okay.
Na ukiweka nusu siku kwenye maisha ya kawaida mimi kwangu natumia kwenye mazoezi. Mazoezi yangu mara nyingi unaweza kukuta saa 6 au kama tuna program saa 10 ya mazoezi, mimi na mazoezi yangu naanza labda saa 6. Labda masaa mawili au masaa matatu kabla ya kujiunga na timu.
Okay.
Kwa hiyo hata ukiuliza watu kwamba huyu Pions ni mtu wa vipi, utasikia huyu jamani mtu wa mazoezi sana. Ni kitu ambacho nakitambua kwangu.
Okay.
Nje na hapo huwezi kupata story ya mimi.
Kwenye soka sasa ulianzia wapi hiyo primary school and then ukaenda ukafika mpaka wapi?
Nikiwa shule ya msingi nimesoma shule nyingi kiasi kutokana na utengano wa wazazi uliokuwepo. Mamangu alikuwa anaishi Iringa, babangu yupo Dar es Salaam.
Okay.
Sasa nikiwa nipo Iringa toka udogo nimeishi, nisamee babangu kama unaangalia hichi kipindi, lakini ni pamoja na kujenga ili anayenitazama pia ambaye anaishi maisha ya kwangu asione kama yupo peke yake. Nimeishi nikiwa najua sina baba. Umeona, na mamangu aliniaminisha hivyo kwamba baba hayupo, akina baba wana struggle na mengi, na pengine alikuwa na yupo, lakini sasa mzazi akaamua afanye hivyo. Nikiwa nipo shule ya msingi, nilianza kusoma shule ya msingi Nzihi, Iringa. Nimesoma pale mpaka darasa la 4. Nikaja nikapata ugonjwa fulani ambao nililazwa karibia nusu mwaka, nililazwa miezi 7. Nilipokuja kupona nimeanza mafunzo ya kutembea tena kama mtoto, nilianza kutambaa kufanya hivyo, lakini madaktari walisema huyu hatajihusisha na mchezo wote unaohusiana na kukimbia wala kufanya mwili wake uende kasi. Yaani kama mpira wa miguu, riadha na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya hicho kipindi nilikuja kuonesha babangu. Bibi alisema, bwana, hii mimi sitaki kufa na hii dhambi. Babako yupo. Pale ndo process ya kumtafuta mzazi ilipokuja. Kwa hiyo baada ya pale baba alinichukua akanipeleka shule ya msingi Ukumbi. Kule sasa ndo nilikutana na watu wanaocheza mpira sana. Kwa hiyo nilikuwa najichanganya na hao watoto, na mimi nilikuwa mtengenezaji mzuri wa ile mipira ya makaratasi, nimecheza hapo. Kuna watu walikuwa wanasema huyu mtoto ana kitu, lakini sasa bado nyuma yangu waliopo hawapendi michezo. Baada ya pale nilisoma, kwa sababu kule nimetoka darasa la 4, kule nikaenda kuanza chekechea Ukumbi. Nimetoka Nzii Ukumbi nikaanza kuanza chekechea.
Okay.
Huo anaulizwa bwana cheti, mzazi mwingine anasema hichi, mwingine. Kwa hiyo yule akaamua tu nini nikaanze chekechea, kwa sababu wengine alisema cheti kimepotea, na lakini ulikuwa ni mvutano kwamba mmoja alikuwa hataki kutoa hicho cheti. Nimesoma miaka miwili, akanichukua nimekuja Dar es Salaam Ubungo National Housing.
Okay.
Pale ndipo kipaji changu cha mpira kienda kuonekana zaidi, kwa sababu Nimeenda National Housing ilikuwa 2012.
Mwaka gani ilikuwa? Jua, it's funny thing, mimi pia nimesoma Ubungo National Housing.
National Housing. Yeah. Shule yetu ya kujivunia.
Yeah, nimemaliza darasa 7 Ubungo National Housing.
Baada ya kuhamia Ubungo National Housing, tulikuwa tuna mashindano mbalimbali ya michezo pale. Tulikutana na mwalimu wangu wa michezo alikuwa anaitwa Mwalimu Steve. Kuna mwalimu wa michezo alikuwa anaitwa Kaduma.
Kaduma.
Kwenye kushiriki michezo nikapata nafasi ya kuingia Simba Under 12.
Okay.
Nimecheza Simba Under 12, baadaye nikakimbilia Mwenge Sports Academy kwa Kauga.
Bwana Ramadhani Kauga.
Kauga nimecheza pale. Nimecheza kwa Ramadhani Kauga kwa muda mrefu kidogo, nikaenda BQ Contractors Makonde Bunju. Hapo Mbezi Beach, I mean. Yeah. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya kujijenga na kutafuta sehemu gani ya kutokea. Sasa hii nayo ndo inayoua vijana wengi. Kuzurura, Kuhamahama.
Kuhamahama.
Hii
Kabla hujazoea sehemu na kukua hiyo sehemu, unaenda kuanza upya sehemu nyingine.
unaenda sehemu nyingine. Sasa unakuta pengine huyo kocha ambao umeenda hapo alikuwa ameshaanza kuona madhaifu yako na akasema nianze kumjenga huyu mtu sehemu fulani. Alafu wewe wakati huo unaona, sasa mbona kama nakosa nafasi, niende sehemu nyingine. Kule nako kuna mfalme wa hiyo timu. Mpaka uende ukazoeleke ni muda. Kwa hiyo safari yangu ikaanzia hapo. Baada ya kumaliza form 4 nilienda Royal Am South Africa, timu ya vijana. Nimecheza pale, ikaja ikatokea corona, ilinikuta huku pia, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa kwenye vikwazo kwamba nina COVID. Ilinikuta hiyo changamoto, lakini baada ya hapo COVID ilivyoisha sikuweza kurudi tena kule. Nikaenda Kenya, ambako Kenya kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Musa Otieno. Alikuwa kapteni wa timu ya taifa, lakini pia alikuwa ni mwalimu wa Orlando Pirates. Alikuwa na academy moja inaitwa Kick Off to Hope. Nimeenda pale, lakini nilienda kwa kuitwa na AFC Leopards. AFC Leopards, lakini kwa sababu unajua ligi ya Kenya ilikuwa imefungiwa kwa muda fulani.
Ndio.
Yeah. Kwa nilivyoenda kule kuna timu ambazo nilicheza tukisubiria huku Ifunguliwe alafu mimi niingie.
Ligi ifunguliwe.
Lakini sasa kuna vitu ambavyo vilitokea hapo hapo nyuma, nikaenda Burundi kucheza ligi kuu, timu moja inaitwa Magara Stars. Baada ya pale nilipata connections nyingine za kwenda nje kama Ufaransa na USA, Green Villa inacheza daraja la kwanza. Kwa hiyo nikiwa South Africa, proposal yangu ya kufungua taasisi ndio ilipojibiwa. Kwa hiyo sasa mimi lengo la kwenda kule ni kwenda kutengeneza connection na partnership, kwamba kuna watu wanafanya vitu kama vya kwangu, hebu nikajifunze kwa watu wenye academies wanafanyeje.
Okay.
Kwa sababu mimi sijapata hayo malezi ya hivyo, lakini je, nataka niwekeze nyumbani kwangu, nafanyeje ili watoto waweze kufika wafike mbali. Sasa ili wafike, kitu kitoke Tanzania kifike nje au East Africa, lazima wewe uwe una watu East Africa. Umeona? Kutoka hapo uende mbali zaidi lazima uwe una watu, lakini na wewe uwe ni miongoni mwa watu waliofika pale. Sasa nikaona kwa sababu proposal imejibiwa, nitumie nafasi hii. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nilikifanya pale baada ya kupata huo muunganiko mzuri, nikaona huu ni muda wa kwenda kufanya hichi kitu nyumbani. Nimerudi nyumbani, wale ambao walikuwa wananihitaji kwa muda huo niliwapa pia hiyo proposal kwamba nina 1 2 3. Wakaambia okay, sisi hatutakuchukua kama ukizidi miaka 35. Kwa hiyo kama hiyo project yako inaweza ikafanyika Ndani ya miaka 5, 10 sisi tunaweza kukuchukua, kwa sababu bado mimi umri wangu sio mkubwa kihivyo. Yeah. Wakaambia bwana, sisi tunaweza tukakuchukua kama umri wako utakuwa chini ya hapa.
Chini ya hapa.
Yeah. Kwa hiyo sasa ninachokifanya, kwa sababu mimi ndo mwenye maono ya Jamii Vision. Umeona? Kwa hiyo lazima msingi ni utengeneze mimi, alafu baada ya kuinuka nitaajiri wafanyakazi, mimi naendelea na mambo mengine, hasa kwenye kuendeleza kipaji changu.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo bado wewe unacheza soka la kulipwa?
Yeah, bado sijaacha.
Ah, hujaacha. Ah, okay. Tueleze sasa kuhusu Jamii Vision. Ina vitu gani ndani yake, ina vitu gani, lakini pia kinaonekana kama kitu kigumu sana, unafanikiwaje kukifanya na labda umeshafanya nini? Jamii Vision ina michezo, ina muziki, hivi vyote unavifanyaje fanyaje? Vinafanywa katika mfumo gani?
Jamii Vision inahusika na vipaji vingi kama nilivyotaja mwanzo: kuimba, mpira wa miguu, kudansi, kuchora na vitu kama hivyo. Kwa sasa vitu ambavyo nimeanza navyo ni mpira wa miguu na mziki. Kwa sababu mpira una muda wake na mziki. Kwa hiyo sasa tunakuwa tuna studio sessions na baadhi ya watoto. Kuna watoto ambao wanaimba huko mashuleni. Kwa zile siku za shule tunakuwa tuna shuleni kunakuwa kuna siku za michezo. Kwa mfano Ijumaa, Jumatano, wengine wanakuwa na sports club. Kwa hiyo unatembelea zile shule kwa sababu mimi na watoto wengi kwenye hizo shule. Lakini pia kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa baraza la watoto katika wilaya ya Ubungo, mimi ni huwa nahusika na kutoa elimu za makuzi, elimu kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi na kutokomeza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia mashuleni. Na ndo kazi kubwa ambayo pia huwa naifanya. Kwenye maisha yangu mimi nimepitia baadhi ya mambo. Ninaweza nikalisema hili kwamba karibia 80% ya watu wanaohusika na kutokomeza ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, wengi wao wamepitia ukatili huo au wanapitia ukatili huo.
Ndio maana hawataki mtu mwingine, wanajaribu kupunguza.
Yeah. Yeah. Sasa akiuchukulia upande chanya, kwa mfano mwingine anaweza kauchukulia kwamba bwana, mimi nimeteseka hivi, sitaki mwingine ateseke, atawasaidia. Kuna mwingine ameteseka, sasa anaona kama mimi nimefanyiwa, basi na mimi kwa nini niteseke peke yangu?
Kwa nini niteseke peke yangu?
Lazima na mimi nijirudishie. Kwa hiyo kwa sasa hizi tunafanya mpira na mziki. Juma hizi kuanzia Jumatatu, hizi siku za katikati inakuwa ni siku za kufanya mazoezi ya mziki. Kwa sababu kipindi shule zikifungua mazoezi tunafanya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo shule kuanzia Jumatatu na mpaka Ijumaa, wale watoto wengine wanaoimba tunatumia muda huo kufanya mazoezi ya kuimba na vitu kama hivyo. Jumamosi na Jumapili tunakuwa uwanjani. Yeah. Lakini kwa mfano ikitokea nimepata ufadhili zaidi, nimeweza kuajiri wafanyakazi, tuna uwezo wa kwenda na hivi vitu vyote. Lakini pia msingi mkubwa ambao naulinda kwa hawa watoto ni elimu.
Okay. Kama mtu kwa mfano amesikia mpaka sasa hivi hapa, na hakika kuna watu tayari wameshaguswa na unachokizungumza na wanaona kina manufaa, labda kabla hatujaongea ambayo baadhi umeyapata, anaweza kukupata kwa mawasiliano gani?
Ndio.
Unaweza kututajia namba yako ya simu?
Namba za simu ambazo unaweza kunipata ya Voda ni 0767 90 01 97.
Tafadhali irudie.
Tigo nirudie 0767 90 01 97.
Hiyo inatosha kwa sababu tunataka tuiweke hapa ili na mtazamaji ambaye hajaisikia vizuri atakuwa anaiona kwenye screen yake pale, alafu ataitumia hiyo.
Ndio. Okay.
Kama akishindwa kupiga kwenye namba hii, anaweza akaitumia hata message kwamba bwana, tunataka kushiriki kwenye hili.
Okay.
Mpaka sasa hivi umeshafikia wapi katika malengo yako na Jamii Vision?
Ninashukuru Mungu kwa sehemu ambayo nimefika, kwa sababu kwenye maono kuna sio niseme mtu huyu ni kiumbe, kuna kiumbe anaitwa shetani, anahusika sana kupiga vita mtu mwenye maono. Kwa hiyo vita zingine zinakuwa ni nzuri za kutamanisha kwa macho, ukipenda ukiingia unapotea, na zingine zinakuwa ni hard battles. Sasa mpaka sasa Mungu ameniwezesha kufungua academy ya mpira wa miguu ambayo nina watoto 97, watoto wa kike 17 na hao wengine ni watoto wa kiume. Nina watoto kuanzia miaka 5 mpaka miaka 17, sichukui zaidi ya hapo. Halafu akademi yangu ipo Sinza Mugabe.
Iko wapi? Okay.
Tunafanya mazoezi pale kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 10 na dakika 10. Na kitu kingine ambacho nimeshakifanya, tumeshafanya kurekodi nyimbo baadhi.
Nyimbo moja inaitwa Ukimwi ni Hatari ambayo nimefanya na baadhi ya watoto wangu. Mtoto mmoja anaitwa Bera Princess anasoma Mabibo Sekondari. Mtoto mmoja anasoma Ubungo National Housing. Na nyimbo nyingine inaitwa Njoo Utuone ambayo hiyo wamerekodi watoto kutoka National Housing, Reginald Mengi, shule ya Reginald Mengi, kuna wengine wametoka Sinza, kuna wengine wametoka Ubungo Plaza.
Okay.
Tumefanya nyimbo kama hizi, lakini pia ili kusupport watoto wanaopitia kwenye mazingira magumu kwa upande wa chakula mashuleni. Kuna watoto mimi nafanya kwa sababu pia nimepitia mazingira mengi ya design hiyo.
Okay.
Nilianza kujishughulisha na kilimo toka nikiwa darasa la 4. Nimekuwa nikilima mboga mboga, mahindi, nimekuja kulima mahindi nipo darasa la 5 kwa mkono. Kwa hiyo kipindi nikiwa shule tulikuwa tukisumbuliwa sana na masuala ya michango ya chakula na vitu kama hivyo. Sasa nilikuwa napata shida kwa sababu nilikuwa na bwana mfate mzazi wako kwanza, babako mwenyewe afanye hichi. Wewe sasa unaona ile mimi mtoto wa kiume mimi nijaribu. Kwa kipindi kile tulikuwa nasoma kidogo tuna miili mikubwa mikubwa. Kwa hiyo nilikuwa napambana, bibi yangu alinipatiaga shamba nikawa nikalitumia hivyo. Sasa kuna nilivyo propose kufungua hii taasisi, nilibuni kitu kinaitwa Jamii Farm. Jamii Farm inahusika na kilimo na ufugaji. Kwa mwaka jana nilianza na kilimo ambapo nilifanikisha kulima mahindi kiasi fulani, ambapo target yangu ilikuwa ni kusaidia watoto si chini ya 100, na nimelifanikisha hilo. Nimesaidia shule za kuna wilaya ya Kilolo, kuna shule moja inaitwa Ukumbi Sekondari, nimesaidia mahindi pale kwa ajili ya chakula watoto mashuleni.
Okay.
Na sasa hizi bado ninazidi kutanua ukubwa wa taasisi na plani kufungua studio hivi karibuni. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye pia yeye anaweza akasema bwana sitakusupport hapa kufungua kufanya hichi kitu, namkaribisha kwa sababu tunatamani kufanya kitu kikubwa sana. Mikoa ya Nyanda za Kusini hakuna academies nyingi za michezo. Kwa hiyo kule nimeplani kufungua kituo cha kufungua sports center kwa mikoa ya kule, lakini bado hii yote inahitaji nguvu. Mwenyewe peke yako inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa sasa hizi nimeanza na hivi vitu ambavyo naviweza kuvisimamia, baadaye tunavyozidi kwenda nazidi kuviboresha.
Sawa. Kama una maoni au maswali yoyote kwa Pions, unaweza kutupigia hapo namba unaiona 0756 550066. Kama una maoni, maswali yoyote kuhusu hiki ambacho tunaendelea kukizungumza hapa Jamii Vision, hawa wana academy lakini pia wanakuza vipaji na hii pia story yake umesikia hapa. Kama una mawazo, maoni au hata kama una ushauri unaweza ukapiga hapo kwenye simu yako. Ulisema una academy imeshashiriki mashindano yoyote?
Akademi yangu bado sijaipeleka kwenye mashindano yoyote, ila pia nafikiria kuanzia mwakani, kuanzia mwezi wa kwanza lazima waanze kushiriki. Kilichokuwa ninachokifanya hapo nyuma ilikuwa ni kuanza kuijenga kwanza.
Okay.
Kwa sababu watoto wengi waliokuwa wanakuja lazima ujue huyu yupo hivi yupo hivi, lakini wajaribu kuongezea.
Katika mafanikio yako kuna wachezaji wote ambao wameshinda chochote au wameshiriki kokote ukasema wow, nashukuru kwamba mtoto wangu yule pale yule pale yule pale na yule pale?
Yeah. Watoto wapo. Kama kwenye mashindano ya Just Fit nadhani ulikuwepo, kuna mtoto ambaye alikuwa mfungaji bora pale, ni mchezaji wa kwenye akademi yangu anasoma sekondari Mugabe. Lakini pia nilianzisha mashindano ya Jamii Cup. Huwa kila mwaka nakuwa na mashindano yangu ya Jamii Cup katika mkoa wa Iringa, wilaya tofauti.
Ngoja kwanza, tuna mtazamaji kutoka Kigoma eh? Buye Bure. Karibu. Karibu Buye Bure, tunakusikia.
Asante. Mimi nilikuwa na swali pia huyo mheshimiwa.
Karibu.
Maana japokuwa nimeanzia kati, nimeona ninajihusisha na mambo mazuri akademi juu ya watoto. Sasa swali langu ni kwamba je, kuna watoto wa kike ambao wanajihusisha na michezo huko vijijini? Mtu kama anahitaji msaada wake huyo kwa mtoto ambaye yuko kijijini, hususan huko mwisho wa nchi Kigoma, hususan wilaya ya Buhigwe ambazo anapakana na Burundi, anatusaidiaje huyu mheshimiwa ambaye ameshafanikiwa?
Haya, asante. Umesikia swali hilo eh?
Kwamba kuna watoto wa kike na nafikiri ulisema kabisa kabisa kwenye akademi yako kuna watoto 16, si ndio?
17.
17 wa kike. Kwenye mziki pia wapo watoto wa kike wengi, lakini wengi au wote ni wa Dar es Salaam, si ndio?
Ya, wapo Dar es Salaam ya.
Aha. Sasa anauliza kwa mfano kuelekea kule mikoani, Una mipango gani?
Mikoani. Ndio maana kama nilivyosema, mimi natembea sana, mpaka nafika Mang'ora, Arusha, Karatu, Mto wa Mbu huko Arusha nafika. Iringa nafika mpaka kuna sehemu naita Mahove, si wapi, vijiji vingi naenda. Kuna kama kuna nani fulani uliziona kuna watoto wameshikilia mipira ile nani. Ninafika mpaka huko Iringa tulikuwa tumeweka mashindano ya Jamii Cup. Sasa katika hiyo shule niliyosema ya Ukumbi
ndio hiyo hapo.
Hapa hii ilikuwa ni Iringa Jamii Cup ambako nilimwalika mgeni rasmi Mheshimiwa Rita Kabati na ni mdau mkubwa sana wa michezo. Mungu ambariki amzidishie. Ya, sasa
Na hii ndio
huku ni kijijini hapo Ukumbi pia. Kwa hiyo nilikuwa nipo na vijana mtaani. Huu ni baadhi ni uwanja ambao pia nimecheza nikiwa mdogo. Kwa magoli ya nani. Kwa hiyo sasa Iringa kule tu kwenye Jamii Cup kuna mtoto alikuwa anaitwa Hainesi. Alikuwa anasoma Ukumbi sekondari. Yule mtoto kwenye michezo Mheshimiwa Rita Kabati alimuona kwenye yale michezo ambayo nilikuwa nimeiandaa. Mheshimiwa Rita Kabati alimchukua, alimpeleka mara ya kwanza Fountain Gate, lakini baada ya pale sijajua nini kilitokea, akachukuliwa kwenda Zanzibar. Baada ya kwenda Zanzibar amefanya michezo kule mpaka sasa hizi nimesikia kuna maongezi na timu fulani inatakiwa kumchukua. Kwa hiyo tunashukuru Mambo yanaenda vizuri.
Kwa mambo yanaenda vizuri.
Tunapenda sana napenda sana kufanya hii kwa sababu watoto wa kike wengi wamekuwa sio hawasapotiwi sana kwenye michezo sana sana na familia. Akianza kujihusisha na michezo anaonekana tofauti. Kwa hiyo kama huko Kigoma nina uwezo wa kufika, Tanzania, yani popote pale Tanzania nina uwezo wa kufika, lakini liwe ni kwa kusudi lile naloenda kulifanya kwenye michezo. Mimi napenda michezo. Kwa hiyo hata iwe ni mbali kiasi gani.
Lakini pia maanake wadau wakiendelea kujitokeza kukufadhili ama kukusaidia, kukuwezesha kufika. Nafikiri hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu tayari kama umeshaanza kufanya mwenyewe, maanake ukipata ushirikiano mkubwa zaidi kwenda sehemu mbalimbali pia ni rahisi. Yeah. Nilikukatisha pale kwenye yale kwenye ile michezo ambayo unacheza, lakini ngoja kwanza tunaye Said kutoka Mwanza. Karibu Said.
Asante sana. Nimesikiliza vizuri ndugu yangu, kweli ni kijana wa kipekee. Kama mtu na lengo la kutaka watu fulani wafikie malengo, ni kitu kizuri sana. Swali langu nataka nijue, wakati anatafuta vijana wenye vipaji, unajua wazazi wengi wanategemea vijana wao wakichukuliwa sehemu fulani kuna kitu anakipata, labda atalipwa. Nadhani changamoto za lazima zitakuwa zinatokea. Yaani mtoto akichukuliwa akaenda akipelekwa sehemu amekaa zaidi ya miezi 6 hajapata chochote, waga kuna baadhi ya wazazi wanakosa kuwa wavumilivu. Kijana wangu ameenda kukaa muda mrefu hapati chochote, hebu rudi nyumbani. Nataka nijue hilo pia unakutana nayo kutoka kwa wazazi, na kitu kingine, kumtoa mtoto kuja kumweka sehemu tofauti na wazazi wake, asilimia kubwa nayo inakuwa ni changamoto kubwa. Je, kuna changamoto yoyote ambayo wanakutana nayo wanapowavuta wale vijana na kuwaleta kwenye akademi yake? Wazazi wanakuwa wavumilivu? Asante sana.
Asante. Kwanza nafikiri akademi yako ni boarding au ni day?
Hapana, wale wengi wako
wanarudi makwao. Okay, lakini swali lako umelielewa.
Nimelielewa.
Kwamba hata kama hivyo ulivyosema ulikwenda kule Iringa akapatikana mtoto akachukuliwa akapekwa Fountain, akapekwa Mwanza manake. Akatoka Mwanza akaenda Zanzibar.
Ndio.
Changamoto za wazazi vipi? Unakutana nazo vipi? Na utaziunganisha pia na changamoto zingine unazokutana nazo.
Changamoto hazikosekani popote pale. Lakini tunachokifanyaga ni kabla hujafanya jambo lolote au kabla, kama unataka kufanya kitu lazima ujue ninafanyeje, kwa nini na matokeo yake ni yapi. Kwa hiyo ukishajiweza kuuliza hili swali, haya maswali na ukayajibu yote, maana yake changamoto yote itakayokukuta kwenye hicho unachokifanya lazima utakuwa una uwezo wa kuzitatua. Sasa wazazi mara nyingi wanakuwaga wana mtoto wangu aende mbali, sasa inakuwaje? Sasa wakati tunamchukua lazima pia serikali itambue.
Okay.
Ya, lazima serikali ijue kwamba huyu mtoto namchukua nampeleka sehemu fulani, ataenda kufanya moja mbili tatu. Lakini pia wazazi wake wanakuwa wana uwezo wa kumtembelea yule mtoto pale alipo, wanaruhusiwa kufanya hivyo, lakini mawasiliano ya mara kwa mara kwamba kumfuatilia huyu mtoto, bwana, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Na ndio maana hata kwenye akademi yangu mimi wazazi wote, ya watoto wote ambao wanacheza pale, nina mawasiliano na wazazi wao, nina mawasiliano na walimu wao wakuu, nina mawasiliano na walimu wao wa michezo, mpaka kitaaluma huwa nawafuatilia. Kwa hiyo hata huyu kwa mfano yupo Zanzibar, kule akiwa kule lazima nakuwa na mawasiliano na mwalimu anayemfundisha, mimi na mawasiliano na mzazi wake, lakini mwalimu anayemfundisha pia ana mawasiliano na wazazi kule, lakini pia mwenyewe mtoto anakuwa na simu kwamba anaweza akawasiliana na wazazi. Lakini changamoto ambazo zinatokea nyingi ni nidhamu ya watoto wenyewe.
Wazazi sio issue.
Wazazi sio issue. Kwa mtoto, mzazi ukiona ameshakuruhusu kumchukua mtoto, manake tayari ameamini katika kitu ambacho mtoto anaenda kukifanya.
Issue ni makuzi, yeah. Okay.
Sasa nidhamu ya mtoto mwenyewe inaweza kuwa kama unaweza kumchukua mtoto hapa, kwa mfano kuna kijana mmoja siwezi kumtaja kwa jina, nilimpeleka timu fulani, nilimsupport akaenda timu fulani, kafika kule kaenda kaiba cameras na laptop zote za timu.
Aya.
Kakimbia nazo. Kapigiwa mimi simu, bwana, huyu kijana wewe usiseme unamfahamu, bwana kafanya 1 2 3. Sasa tunafanyeje? Akamwambia sasa bwana wewe ndio unatakiwa utusaidie kumpata au wewe ndio ulipe.
Maana wewe ndio umetuletea.
Wewe ndio umetuletea. Sasa nafanyeje kumtafuta kijana? Simpati, simu zake zote. Alafu wazazi baba na mama walifariki, walikuwa wanalelewa na bibi. Nikajua nikimwambia huyu bibi Namchanganya.
ndio unamuua kabisa.
Bwana gharama kiasi gani? Nakumbuka mshahara wangu nikakata mshahara wangu ikatakiwa nianze kulipa. Nimelipa karibia mwaka mzima nalipa tu. Nalipa. Lakini alikuwa Rwanda huyu mtoto.
Okay.
Na anavyotoka kule kuanzia serikali ya mtaa wanafahamu mpaka ngazi ya wilaya. Kwa sababu mimi huwa nafanya kazi pia na viongozi wao. Umeona? Kwa hiyo alivyoenda kule akaenda kufanya matukio ya design hiyo. Kwa hiyo hata unapompeleka mtoto sehemu lazima uangalie kuwe kuna mazingira rafiki, lakini pia unazingatia tabia yake. Na ndio maana kabla hujamtoa lazima uweze kujua huyu mtoto nayempeleka huku ni mtoto wa aina gani. Nipate nafasi ya kukaa naye. Ili nikikaa naye nikijua yupo hivi yupo hivi, hata kule nakopeleka nitaweka tahadhari sana. 1 2 3 mtoto hivi. Kwa hiyo hizo changamoto zinakuwepo, lakini pia changamoto nyingine wazazi wengi huwa wanataka watoto waishi maono yao.
Sawa sawa.
Kwamba mzazi yeye, kwa sababu mimi nilitakaga kuwa mwalimu nikafeli, sasa wewe mtoto utakuwa mwalimu utake usitake. Sasa unakuta ndo tunapata wale walimu ambao hawana vision na ualimu, anaenda na baka mtoto shuleni, anaenda na lawiti mtoto shuleni kwa sababu haikuwa vision yake. Yeye labda ilikuwa kazi yake yeye awe askari au mwanajeshi. Huyu mtu unaenda kumfanya na kuwa anaenda kuwa nesi. Kinachoenda kutokea huko ni nini? Mgonjwa hey, kaa pale hey.
Kumbe sio chake.
Kwa sababu sio nani yake. Na hii inatokana na kwamba hata wengine inakuwa ni kwamba mtu anaishi maono ambayo sio ya kwake, lakini pia mwingine anafanya sasa kwa sababu sasa hizi labda hakuna kazi yote naweza nikafanya, nijiingize hapa. Kwa nimekutana na swali moja wakati nakuja, akasema we vipi? Mimi nikamwambia bwana, mimi mkurugenzi wa taasisi ya Jamii Vision. Sasa vijana siku hizi akiweza akipata tu kawazo anafanya. Hii kuna kitu bwana atakuwa alishaikuona. Hawezi kuzungumza. Sasa unachokikuta hapa pengine ni uaminifu. Sasa kabla hujafanya jambo, hata mimi mara zote ninapofanya kitu lazima jamii yangu nayo husika nayo iwe ni kipaumbele. Sasa kabla hujafanya jambo lolote, lazima kwenye maisha ya kawaida lazima uhakikishe unatengeneza mahusiano mazuri baina yako na jamii inayokuzunguka.
Sawa. Una walimu wote wataalamu ambao wanakusaidia katika kufundisha mpaka saa hizi upande sana sana wa soka?
Upande wa soka huwa naalika baadhi ya walimu wanakuja siku kadhaa wanafundisha, lakini muda mwingi nasimama mwenyewe nawafundisha. Kwa hiyo kama kwenye Just Fit nadhani nilikutana na madam moja anafundisha timu ya French, yule mzungu. Nilimwalika akasema atakuja kuwatembelea siku moja afundishe. Kwa hiyo huwa nakutana kama Maalim Saleh, kocha wa timu ya taifa ya vijana under 17. Nilienda ofisini kwake, na kipindi hata nikiwa Kenya nilikuwa nawasiliana naye kwa kuna hizo nani, na yeye pia alisema atatembelea, lakini wengi wao wanakuja.
Bwana, kuna hichi kuna hichi, wanawafundisha na vitu vingi zaidi vya design hiyo.
Sasa deadline yako ya kurudi kwenye soka, kwamba hata kama mambo yangu yatakuwa hayajakaa kamili 100%, lakini ikifika kipindi hiki lazima mimi nirudi katika mambo yangu ya kucheza soka ni lini? Maana tatizo la soka nalo linaisha.
Lina umri ya ukaimba.
Mziki unaweza ukaimba mpaka unakuwa mzee, lakini soka lina umri wake, ukifika huo huwezi tena kucheza. Una deadline ya kwamba I say ikifika mwaka fulani nilipoishia ndo hapo hapo naendelea na mambo mengine, au nitaendelea na haya mambo lakini narudi kwanza huko.
Kwenye mpira nipo tayari ni ache mpira mimi, lakini sio niue maono yangu, sio niue vision, kwa sababu hii vision nimeanza kuitengeneza toka baada ya kuja nilipokuja Dar es Salaam sikumalizia Ubungo National Housing shule.
Okay.
Huku nilikutana na vitimbwili vingine, nikarudi Iringa kwa mamangu mzazi. Sasa kule kabla ya kukaa na mama nilikuwa nakaa na bibi, nimekaa na bibi sana, lakini pia nilikuwa napokea misaada kutoka kwa misaada ya watoto yatima, kwamba kwa sababu kwa sema mzazi wangu mmoja amefariki, kwa hiyo nilikuwa nachukuliwa kama yatima. Na mama na yeye Mungu ampumzishe mahali pema, kwa sababu alifariki mwezi wa 5 mwaka huu.
Pole sana.
Asante. Kwa hiyo tulikuwa hatuna ile ukaribu sana.
Okay.
Kwa hiyo bibi akashauriwa na walimu ambao walikuwa wananifundisha kwamba huyu mtoto bwana, hem tumchukue tumpeleke kwenye kituo fulani. Kwa hiyo nimekuwa pale, lakini baada ya kuja kuchukuliwa na baba, mama upendo ulirudi baada ya mimi kuwa mbali. Lakini niliporudi kule tukaendelea kuishi hapo, na yeye alikuwa na watoto watatu.
Okay.
Wote watoto watatu wanamtegemea yeye, hakuna baba ambaye alikuwa anahusika. Kwa hiyo pale itakiwa nijivue nianze kupambana. Nilivyoenda kusoma Mwenge, nilipofika pale Mwenge, kwa sababu mimi nilikuwa na ni kubwa ya michezo toka nilipotoka Ubungo. Kule nilikuwa nilienda kuanzisha Talents Day ambayo ikifika Ijumaa walimu wote siku hiyo wananiangalia mimi. Sasa mimi siku hiyo ndo nadili na wanafunzi. Sasa nilikuwa nikifanya hii michezo mashuleni, nilikuwa nimeandaa kuigiza vipaji tofauti tofauti. Walimu siku hiyo Ijumaa ni kazi yao ni wanakaa kuangalia sisi tumeandaa nini. Umeona? Lakini nilikuwa mimi ndo nilikuwa nasimamia. Sasa nikiachiwa shule hiyo siku kwamba mimi ndo nasimamia shule, hadi wale watoro wanakuja.
Wanakuja kwa sababu ndio siku ya
Yeah, siku yao. Sasa huwezi kukuta mwanafunzi amekaa idle, utakuta wote wanajishughulisha, shule imekuwa safi, muda wa vipaji, watu wametulia. Kuna jamaa alikuwa anajificha sana polini, yeye ni mtu wa polini polini, lakini akisikia leo shule ipo na Pions, yupo shuleni. Na walimu, bwana, naomba nimsimpige. Kupitia hii tunaweza kutatua hizi changamoto za hawa watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watoto walikuwa wana fly, ikifika hiyo siku kila mtu ana furaha. Sasa kutoka pale nikajiuliza, sasa ni namna sasa nikimaliza shule na maana hichi kitu siwezi kukifanya.
Kinakuwa kimeisha.
Kimeisha sasa. Baada ya hapo sasa nilienda kushiriki MITASHUMTA. Nilifika kitaifa Mwanza pale Butimba. Sasa kule ndo nilienda nikatengeneza hiyo, nilianza kutengeneza hiyo channel. Kwa hiyo haya maono nimeanza kuyatengeneza toka nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo hata deadline ya mimi nikiibua vipaji vya watoto 100 kikafa cha kwangu mimi mmoja sio dhambi.
Okay.
Na nilichokuwa nazungumzia kutengeneza mahusiano na jamii. Kwa mfano mimi muda mwingi huwa napenda sana kukaa na wale ma ex players. Na kukutana na wale wachezaji wa zamani, unakaa nao, mna share experience, bwana kuna hii, kuna hii, kuna hii. Changamoto sana ya sasa hivi vijana wa sasa hizi wengi wana vipaji, lakini wenye vipaji wengi ni undisciplined. Wengi hawana nidhamu. Nidhamu imekuwa ni changamoto sana kwa vijana wa sasa hizi. Lakini ukikutana na wale wapambanaji, I mean hard workers, wale wanakuwa wana discipline kwa sababu wanajua mimi kipaji changu kinategemea kujituma kwangu. Na kuna wachezaji wengi unakuta kipaji hamna, lakini ana nidhamu.
Sawa sawa.
Nidhamu, ukizungumzia nidhamu, nidhamu ya mambo sehemu tofauti. Ukianza kuanzia kwenye kazi yake, akienda kwenye nafasi anayocheza na vitu kama hivyo, vyote vinahitaji nidhamu.
Sawa sawa.
Ndio.
Pions, tunashukuru sana kwa kuletea story yako nzuri kabisa. Sisi tunakutakia kila la heri. Tunatamani ufanye vyema kwa sababu utasaidia wengi sana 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 kupitia Jamii Vision. Namba yao umeiona hapo ya simu 0767 900 197. Kama una chochote cha kuchangia utakiweka pale. Kama umeikuta history katikati, nenda tu kwenye YouTube channel ya ITV na utapata taarifa nyingi zaidi pale ambazo zitakuelezea kuhusu academy hii ambayo tumesikia hapa. Jamii Vision sio academy peke yake, lakini kuna academy humo, kuna kujifunza mziki, kuna kujifunza kuchora na vitu vingine. Hebu tuangalie kwanza matokeo ya jana kwa yule ambaye hakutizama soka jana bwana, kwenye UEFA Champions League. Unacheza nafasi gani kwanza?
Mimi ni winga.
Winga, okay. Kwenye UEFA Champions League jana, Dynamo walitoka sare bila kufungana na Celtic. Girona wakapigwa bao 1-0 na watu waliokuwa na moto wa kutia mbali Liverpool. Atalanta ndo hawa walifungwa 2-3 na Real Madrid. Leverkusen wakashinda 1-0 dhidi ya Inter Milan. Club Brugge wakawafunga Sporting 2-1. Leipzig wakafungwa bao 3-2 na Aston Villa. Kati PSG wakishinda 3-0 ugenini kwa na Red Bull Salzburg. Shakhtar wakapokea mzigo wa mabao 5-1 kutoka kwa Bayern Munich, wakati Brest wakiwafunga PSV bao 1-0. Ligi hiyo inaendelea tena leo. Atletico Madrid wanacheza na Slovan, Lille wanacheza na Sturm, Arsenal wanacheza na AS Monaco. Hizi zote ni timu mbili za zamani za Thierry Henry, lakini pia za Arsene Wenger. Haya, Benfica anacheza na Bologna, Dortmund wanacheza na Barcelona kati ya mechi kubwa kabisa, wakati Feyenoord wakicheza na Sparta Praha. Leo pia ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea. JKT Tanzania wanacheza na Pamba, wakati Kagera Sugar wakicheza na Namungo FC. Naomba nikushukuru Pions. Tutakuita tena na tena, maana stori yako ni ndefu na ina mwendelezo.
Ina mwendelezo.
Kila siku inakuwa na mwendelezo, lakini pia tutajitahidi kukutembelea pale Mugabe.
Ya, mimi niwashukuru pia ninyi kwa kuniita hapo, kwa sababu ni nafasi ambazo zinakuja mara moja moja sana kwenye maisha. Ya, kwa hiyo siku moja mkipata nafasi pale karibuni.
Bila shaka.
Lakini pia kama mtapata nafasi ya kwenda Iringa, kuna bado kuna binti amemaliza form 4 sasa hizi anaitwa Therese Pangimba. Ni mtaalamu sana wa mpira, hata akicheza na wanaume unaona Kazi yake.
kazi yake.
Sasa naamini viongozi wengi wa serikali wananisikiliza hapo. Ndoto yangu kubwa pamoja na ambayo ipo ndani ya hii taasisi yangu ni kufungua ukumbi wa talent shows Dodoma, kwa sababu serikali inapenda imewekeza sana Dodoma kwa sababu ndio mji mkuu wa Tanzania. Sasa pia mimi kwenye taasisi yangu nahitaji kujenga ukumbi wa talent shows Dodoma ambao utakuwa unafanya maonyesho ya vipaji kwa watoto na vijana kwa mwaka mara moja, kila mwaka mara moja. Sasa yale matukio yote nayokuwa nayafanya Tanzania nzima tutakuwa naenda kuiambatanisha Dodoma siku moja kwa watoto Tanzania nzima. Nina hiyo Iringa project ambayo tumerekodi nyimbo pia za Kihehe kwa wale ambao wanapenda tamaduni zao. Mimi ni Mhehe, kutoka ni mjukuu wa Mkwawa.
Okay.
Ya, kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Sawa sawa.
Kama mtapata nafasi ya kupiga zile nyimbo ambazo tumezirekodi za ukimwi na vitu kama hivyo. Ombi langu nitaanza kwa taasisi na sekta zingine. Kuna vijana wanafanya kazi za kujitolea kwenye hizo sectors. Hawa watu wasichukuliwe kiurahisi. Wengi wanawadharau kwa sababu mtu anajitolea anamchukulia ni mtu cheap, kwamba huyu mtu anajitolea tu kwamba ipo hivi. Serikali pia mwatazameni hao vijana ambao wanajitolea kwenye hizo sectors, ni watu ambao wanapambana, alafu unakuta mtu anaenda kujitolea kwenye shule au kwenye sekta yoyote ile, ana familia. Anahitaji familia yake iende ikale na nini, lakini kule anafanya kazi kwa kujitolea.
Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa hilo.
Asante sana Pions, tunakushukuru sana pia, tutakuita tena siku nyingine.
Okay.
Nakushukuru pia mtazamaji ambao umetazama. Inaitwa Pions Kiyeyeu kutoka Jamii Vision. Mimi naitwa Sebastian Koloa. Tafadhali endelea kutazama Superbrand ITV. Habari za sasa zinafuata baada ya hapo kumekucha kishindo.